Tarehe mosi ya mwezi wa tano, siku ya wafanyakazi duniani. Mimi kwanza nataka nijue ujumbe wako kwa wafanyakazi lakini na waajiri.
Ujumbe unatokana na ile kauli mbiu ambayo tumekuwa nayo leo, ambayo inasema upatikanaji wa haki, maslahi na mazingira bora ya kazi ni msingi wa uwajibikaji, nidhamu na maadili ya wafanyakazi. Huu ni ujumbe ambao kwa kweli unabeba mambo mengi sana. Unapozungumza suala la kazi, serikali inasimamia haki za wafanyakazi, serikali inasimamia stahiki za wafanyakazi, serikali inasimamia kuwe na afya na usalama katika kazi, serikali inahakikisha kwamba watu hawaonewi katika kazi. Huo ni upande mmoja. Kwa hivyo haki inapatikana, lakini uwajibikaji uwepo. Kuna haki na wajibu. Kwa hivyo ujumbe wangu mimi ni kwamba sawa, serikali yetu, na tumemwona leo Mheshimiwa Rais amefanya mambo ambayo kwa kweli watu hawakuyatarajia. Ni wajibu wetu sasa sisi suala lile la haki na wajibu ambalo limo katika ujumbe wetu lifanyiwe kazi. Watu wafanye kazi kwa bidii. Watu wahakikishe kwamba nchi hii inatoka hapa tulipo. Kila tunapofika tunataka tuende step nyingine. Hapa tulipo sio tulipokuwa jana na juzi, lakini hapa tulipo sio tunapopotaka kesho na kesho kutwa. Tunataka tuendelee, tuendelee, na hatuwezi kuendelea kama hatujajitahidi katika kufanya kazi. Tunatakiwa tuwajibike sote kwa pamoja. Nchi hii itakwenda mbali sana. Na kinachonifurahisha mimi ni kwamba ukiangalia hizi takwimu za idadi ya watu ambazo zimefanywa mwaka 2022 nadhani, inaonyesha asilimia kubwa sana kama si 60 ni vijana. Hawa sasa wanatakiwa wachangamke sana. Mimi kila siku sigombani nao vijana wangu, lakini nawahimiza kila siku wazichangamkie fursa za kazi ambazo zipo, na zipo, si kwamba hazipo, lakini tuna tatizo. Tatizo ni kwamba tunachagua kazi. Kazi hizi hizi tunaenda kuzifanya tukienda Ulaya huko na Arabuni. Kwa nini tusizifanye hapa? Tunaachia watu wengine wanakuja kuzitafuta hizi kazi, alafu tunalalamika hamna kazi. Kazi zipo. Kwa hivyo wito wangu mimi, ujumbe wangu ni kwamba tuchape kazi.
Labda sasa hapa hapa kwenye kazi, na kwa sababu umezungumzia vijana na vijana ndio walengwa kwenye ajira, na mara nyingi wamekuwa wakilalamika kuhusiana na ajira. Mara kadhaa imekuwa ikitajwa kwamba vijana wa Kizanzibari wanachagua sana kazi. Wizara inachukua hatua gani ama jitihada gani kuona kwamba vijana wa Kizanzibari wanatumia hizo fursa ama wanapata hizo fursa?
Ni swali zuri, lakini ni swali ambalo si la wizara. Ni swali ambalo ni la nchi kwa ujumla. Na ukiangalia hata hii institutional setup aliyofanya Mheshimiwa Rais alipokuja kipindi cha pili, kaunda wizara maalum ambayo ndani yake ina suala la vijana na ajira. Kachanganya. Manake nini? Manake ametoa kipaumbele kwa vijana na ametoa kipaumbele kuhakikisha kwamba kuna wizara maalum itakuwa kazi yake ni kuhakikisha hizi fursa za ajira zinapatikana ili wale vijana waweze kuzichangamkia na kuzifanyia kazi. Kwa hiyo upande wetu sisi kama Wizara ya Kazi ni regulators. Tuna regulate, tunasimamia zile haki, tunasimamia kuhakikisha kwamba taratibu zote za ajira zinafuatwa, tunasimamia kuhakikisha kwamba stahiki zao zinafuatwa. Leo mathalan Mheshimiwa ametangaza pale kima cha chini cha mshahara, lakini kima kile cha chini cha mshahara ni kwa ajili ya sekta ya umma. Kuna sekta binafsi ambayo nayo ni kubwa zaidi. Tunasema sekta binafsi ndio engine of economy, ndio engine ya uchumi wa nchi yetu. Ametoa maelekezo pale pale kwamba hapa tumeshatangaza kwenye sekta ya umma, Wizara ya Kazi ianze haraka sana kutathmini na kuhakikisha kwamba nao wenzetu katika sekta binafsi wanakuwa na stahiki nzuri kwa maana ya mishahara. Kwa hivyo umeniuliza tunafanya nini? Tutahakikisha kwanza huo mshahara utapanda kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza, lakini pia itategemea na ile tathmini tunayofanya, kwa sababu zile pesa ambazo mishahara ile inatoka kwa sekta binafsi inabidi tuambie mapema ili waweze kujipanga. Lakini ukitizama kiundani zaidi utakuta kwamba vijana wetu Unguja na Pemba wengi wamesoma vizuri, wengi wana nguvu. Kwa hivyo nguvu kazi ipo, na maeneo ya kazi hizi yako kila pahala. Kuna sekta za kilimo, kuna sekta za viwanda, kuna sekta za biashara.
Kuna sekta sasa hivi za michezo, sekta ya utalii, kila pahala. Muhimu ni watu wenyewe pia kuwa na ile ari ya kuzipata hizo fursa. Serikali kwa upande wake inaajiri, itaajiri serikalini. Leo tumetangaziwa hapa kwamba kuna ajira ambazo zitakuja karibu 7,000. Na ajira zile sasa target yetu sisi ni nani? Ni hao vijana ambao tunawazungumza. Kwa hiyo serikali kwa umoja wake inalitambua hilo na itahakikisha kwamba hizo ajira zinapatikana na zile za sekta binafsi kwa kupitia miradi ambayo inakuja ya uwekezaji. Kuna mahoteli mengi yanakuja, kuna viwanda vingi vinakuja. Karibu tutakuwa na AFCON. AFCON itaajiri vijana wengi sana. Kuna mahoteli pale, ma convention center yanakuja, uwanja wa mpira ule mkubwa, na ile ni sports city.
Okay.
Kwa hiyo si mambo ya mpira tu, kila aina ya sports utaikuta pale. Kwa hiyo serikali kwa upande wake itajipanga vizuri kuhakikisha kwamba huko tunakokwenda ajira zinapatikana.
Uwepo wa ajira ni jambo moja, lakini utekelezaji wake ni jambo jingine. Kwanza na maswali kama mawili hivi.
Ndiyo.
Nataka nifahamu masaa 8 ya kazi ni sheria rasmi bila shaka kwamba mtumishi anatakiwa atumikie masaa 8 kazini.
Sheria ya ajira ya mwaka 2005 imelizungumza hilo kwamba sheria pamoja na kanuni zake imezungumza kwamba tunapozungumza afya na usalama kazini, unapofanya kazi ina maana yake ithamini afya yako na uweze kumfanyisha mtu kazi kwa masaa mengi sana.
Okay. Okay.
Kwa hivyo hiyo ni sheria ambayo inatokana pia na ile tunaita shirika la kimataifa la kazi ILO, ya kwamba masaa 8, hiyo ndiyo sheria.
ILO.
Kwa hivyo ukizidi hapo, maana yake unawajibika wewe ambaye unatoa hizo ajira, wewe mwenye ile miradi kulipia ile muda wa ziada, lakini masaa ni 8.
Sasa yakizidi, manake sheria inatamka kwamba wakati mwingine mtu alipwe overtime, lakini wazee wanalalamika sana, wanasema vijana wa sasa hivi ni watoro makazini, manake wakati mwingine hawaendi ama wakienda hawatimizi hayo masaa 8. Unaweza mzee akaenda ama wananchi wakakuta huduma hakuna. Mimi nataka nijue wizara inafanyaje kuwadhibiti wafanyakazi wa namna hii?
Unajua hilo ni jambo la kila mmoja wetu kama kiongozi. Mawizara yetu haya na mataasisi haya yana maafisa masuuli, yana viongozi ambao wanatakiwa wasimamie hayo. Kwa hiyo kama linatokea hilo, hayo ni makosa yao kuhakikisha kwamba wafanyakazi wao wakae kwa muda unaotakiwa. Tunapozungumza swala la usimamizi kazini, moja ni hilo. Mawizara na makatibu wakuu yana wakurugenzi, yana wakuu wa hizo taasisi. Kwa hivyo kama hilo linatokea, maana yake haya ni makosa yao. Na sidhani kama Mheshimiwa Rais akilijua hilo, tutakuwa salama. Kwa hiyo tuna wajibu sisi sasa wa kufanya usimamizi wa kutosha kuhakikisha kwamba hawa wafanyakazi wanakwenda kwa wakati na wanaondoka kwa wakati. Na sasa hivi tunakwenda kwenye mfumo huu wa kidijitali, kila kitu ni digital. Kwa hivyo hata kujua mtu kama yupo kazini hayupo kazini ni rahisi, kwa sababu sasa hivi ukifika pale ama kuna chombo cha kidijitali cha kuweka kidole chako kuonyesha umeingia saa ngapi, na ukitoka unatakiwa useme umeondoka saa ngapi, kwa sababu kule kwenye zile records lazima ionyeshe umeingia saa ngapi, umetoka saa ngapi.
Okay.
Sio kama zamani mtu unaweza ukaandika jina lako alafu ukaondoka ukarudi siku ya pili ukaonyesha kama nimetoka saa hii. Lakini hii ni records ya kidijitali ambayo itakusaidia yule msimamizi kujua wafanyakazi wangu wangapi wapo kazini, wangapi nimewatuma, wangapi wanaumwa, na wangapi wanakuja kwa wakati, wanaondoka kwa wakati, na wangapi, halafu hatua inachukuliwa. Kwa hiyo mimi nitoe wito kama kuna taasisi ambazo hazina hivyo vyombo, vihakikishe vinavyo ili kuweza kuwadhibiti. Suala zima na muhimu hapa ni ule udhibiti katika kazi.